Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa CCBRT, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Dar es Salaam na wakuu wa wilaya wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Profesa Abel Makubi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Mganga Mkuu wa Serikali Dr. Sichwale, Balozi Hayes wa Ujerumani pamoja na mabalozi wengine mliopo hapa na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, viongozi wa dini, Mheshimiwa Balozi Dr. Slaa, mwenyekiti wa bodi ya CCBRT na wajumbe wa bodi, Bibi Brenda Msangi, mkurugenzi wa CCBRT, wafanyakazi wote wa CCBRT na taasisi nyingine zilizoko hapa, wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi, ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza kabisa tumshukuru Mungu, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana leo hapa kwa kazi tuliyoipanga ya ufunguzi wa jengo hili. Baada ya kumshukuru Mungu, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao wamefanya kazi kubwa ya kuandaa hafla hii. Wanasema shughuli ni watu na watu wametoka. Kwa hiyo watu hawakuja wenyewe, wameletwa. Lakini shughuli ni mapambo na pamepambwa vizuri. Kwa hiyo nakushukuru Brenda na timu yako na wote wengine waliohusika kwenye shughuli hii. Kwa namna pekee natoa shukrani zangu kwa waliochangia kifedha au kwa namna moja au nyingine kuhakikisha jengo hili linajengwa na kupata vifaa tiba na vifaa vingine muhimu. Na hapa namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, ambaye alitafuta fedha za ujenzi wa hospitali ya CCBRT awamu ya kwanza. Nazishukuru pia taasisi mbalimbali ambazo zimechangia tokea mwanzo hadi kukamilika kwa jengo hili. Na hao ni pamoja na Benki ya KfW ya Ujerumani, serikali ya Uswisi, serikali ya Uholanzi, serikali ya Canada, serikali ya Denmark, Vodafone Foundation, shirika la Kikristo la kuhudumia wasioona la Ujerumani, taasisi ya Kijerumani jina zito kidogo, Ein Herz für Kinder, USAID na Kupona Foundation. Aidha, napenda kuishukuru bodi ya wakurugenzi na uongozi mzima wa CCBRT pamoja na Wizara ya Afya kwa kusimamia upatikanaji wa fedha na matumizi yake na hatimaye kwa mashirikiano yao kuwezesha kukamilika kwa mradi huu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama mlivyosikia, ujenzi wa hospitali huu umegharimu dola za Kimarekani milioni 45 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 101 na fedha kidogo juu. Fedha hizi zimetumika katika ujenzi wa jengo, ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa na vifaa vingine tokea wakati wa ujauzito, kujifungua na hata uangalizi wa mama na mtoto baada ya kujifungua. Hospitali hii inaweza kuhudumia wanawake 300 wa nje kwa siku na ina jumla ya vitanda 140 na vyumba 8 vya kujifungulia. Hongereni sana CCBRT. Kabla sijaja hapa nilitembelea jengo hili. Niliyoyaona hayana tofauti na kokote ulimwenguni. Wodi zilizoko hapo za kina mama, vyumba vya kujifungulia, hakuna tofauti na popote ulimwenguni. Kwa hiyo tukipimwa Tanzania kwa kiwango hiki, ikichukuliwa kwamba ndio hospitali zetu zote, tuko top ndani ya Afrika. Kwa hiyo nadhani na sisi tumepata kitu cha kuigiza, na Waziri Ummy alikuwa ananinongoneza kwamba ile hospitali ya Dodoma Anakwenda kutoa kitu kuliko hiki. Kwa hiyo tutahangaika wote kutafuta fedha ili tufanye vizuri. Nataka nikiri hapa kwamba nimefurahishwa na mpango wa kuwa na vyumba 8 binafsi kwa ajili ya kujifungulia vinavyoruhusu mzazi kuwa na mwenza wake wakati wa kujifungua. Waume zetu kuona kishindo tunachopambana nacho kule ndani. Itasaidia waone kinachotokea kule ndani, na kwa maana hiyo watatusaidia kwenda kwenye uzazi wa mpangilio. Lakini si hilo tu, watajitahidi watoe huduma ya kutosha ili siku ile ikifika mama awe na njia nyepesi ya kumleta kiumbe duniani. Kwa hiyo mmenifurahisha sana, na nadhani serikali wataiga mfano huo pia. Lazima wale wa jamaa tuingie nao huko wakaone kinachotokea. Vile vile nimefurahia huduma ya wanawake wenye ulemavu na wasichana waliopata ujauzito katika umri mdogo na wale wenye tatizo la fistula. Huduma zote zinatolewa hapa, nimejionea kwa macho yangu. Jambo jingine la kutia hizo mengine yanayoweza kurekebishika mapema kabla hajaleta madhara zaidi. Samani. Yote haya yanaifanya hospitali hii kuwa ya kisasa zaidi hapa nchini. Na kwa maana hiyo wala sijuti hospitali hii kupewa jina langu. Wakati Brenda anasema, nikasema Brenda anapenda kuchomekea. Lakini kwa niliyoyaona ndani sijuti hospitali hii kupewa jina langu. Wakati natembelea hospitali, natizama watoto waliozaliwa, nasema Mungu wangu, Brenda asije kuwa amefanya mambo yake nikakuta mtoto anaitwa Samia humu ndani. Lakini kwa bahati nzuri sijakuta. Wote wamepewa majina mazuri sana kule ndani. Ndugu zangu, jengo hili limeanza kutoa huduma tokea tarehe 3 Januari. Kati ya hao familia 3 zilipata mapacha na akina mama wawili walikuwa wenye ulemavu. Na naambiwa wote wametoka wakiwa na hali nzuri, wanakwenda kulea watoto wao. Niseme tu kwamba malengo ya mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi ni kupunguza vifo kutoka 321 kwa kila vizazi 100,000 hadi kufikia vifo 220 kwa vizazi 100,000, na hii itakapofika mwaka 2025-26. Vile vile mpango hapo mwaka 2025 na 26. Hivyo uwepo wa hospitali hii ni utekelezaji wa mpango huo mkubwa wa afya wa kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Lakini nataka niseme kwamba pamoja na jitihada zinazofanywa na taasisi kama CCBRT, serikali nasi hatuko nyuma katika jitihada hizi. Amesema waziri wa afya hapa kwamba majengo ya aina hii ya kina mama na watoto yanajengwa kwenye hospitali kadhaa ndani ya Tanzania. Na kwa sasa hivi miradi inayoendelea ndani ya Tanzania kujenga majengo ya mama na mtoto yako kwenye hospitali za rufaa kwenye mikoa ya Mbeya, Njombe, Simiyu, Geita, Songwe, Katavi, Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam pale Mwananyamala, Morogoro na Tabora. Tuna miradi yote hiyo ambayo lengo ni miradi au majengo ya kuhudumia kina mama na watoto. Tunafanya hivyo kwa sababu pamoja na target ya ulengo tulilojiwekea kufikia 2025-26, tunataka tuendelee kupunguza zaidi vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua.
Kwa hiyo mbali na juhudi za sekta binafsi au taasisi au mashirika binafsi, serikali nayo inafanya jitihada kubwa. Ndugu zangu, wakati natembelea hospitali hii nimekuta changamoto ya uhaba wa watumishi, changamoto ambayo waziri yuko hapa ameshasema wamepata nafasi za ajira. Ni imani yangu kwamba zile ambazo zitaweza kuzibika kwa haraka tutakwenda kuziziba na kuzipunguza kwa haraka. Kwa sababu hiyo, nataka niahidi pia kwamba serikali itahakikisha kwamba hospitali hii inapata wafanyakazi kwa kuzingatia makubaliano tuliyowekeana kuwezesha kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, ujenzi wa hospitali hii pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ambayo ilielekeza kuleta huduma za dharura za uzazi na uangalizi wa watoto wachanga karibu na wananchi. Hospitali hii kwa mkoa wa Dar es Salaam na kanda ya Mashariki itafanya kazi nzuri sana. Lakini na zile tunazozijenga serikali na zenyewe tunasogeza huduma hiyo karibu na wananchi. Utekelezaji wa ilani za uchaguzi za CCM imewezesha Tanzania kwa ujumla kufanya vizuri kwenye vidokezo 4 kati ya 6 vya Umoja wa Mataifa vya kupeleka huduma kwenye jamii. Vidokezo hivyo ni kama vile ilivyoelekezwa na Umoja wa Mataifa, vimezingatia idadi ya watu, jiografia iliyopo, kina mama wanaojifungulia vituoni, lakini pia kiwango cha kina mama wanaopata huduma za upasuaji. Kwa mfano, huduma za uzalishaji kwa njia ya upasuaji imefikia 10% ndani ya Tanzania, na lengo lililowekwa na Umoja wa Mataifa ni kutoka 5% hadi 15. Kwa hiyo tupo katikati, tunaisogelea 15 ya Umoja wa Mataifa. Vile vile akina mama wanaojifungua kwenye vituo vya kutolea huduma wamefikia 81% ndani ya Tanzania, ambayo pia inaashiria idadi kubwa ya watu na eneo pana kijiografia na la wanaoshiriki katika mpango huu. Tanzania yetu ni kubwa sana ukiangalia. Sasa kupata 81% ya wanawake au kina mama wanaojifungulia vituoni, kazi kubwa imefanywa na serikali kupeleka huduma za afya kule waliko. Hata hivyo, vidokezo viwili vya Umoja wa Mataifa vinaonyesha kuwa hatujafanya vizuri sana. Hivi ni kutoa huduma za dharura kwa kina mama na watoto wachanga, jambo ambalo sasa ndio tunafukuzia au tunajitahidi kulifanyia kazi, lakini pia kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa mama na watoto wachanga. Hali hii inaonyesha kuwa kuna kila sababu ya kuwekeza zaidi katika kuboresha utoaji huduma kwenye vituo vyetu na ufanisi wa watoa huduma nao pia uangaliwe. Mbali ya ujenzi wa vituo, ufanisi wa watoa huduma nao pia uangaliwe. Niseme tena kwamba leo wakati natembelea wodi ya kina mama wenye matatizo ya fistula, nimejionea baadhi ya kina mama wanaopata huduma na wengine ambao bado wanasubiri. Nimeelezwa kuwa wale manusura wa vifo vitokanavyo na uzazi baada ya kupata shida wakati wa kujifungua ndio wanaokwenda kama wagonjwa wa fistula. Na kwa jumla inakadiriwa kuwa hapa nchini kuna kina mama kati ya 12,000 hadi 19,000 wanaoishi na tatizo hili. Kwa hivyo huduma bora ndio msingi wa kuzuia kutokea kwa shida hii ili kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi. Lakini nilikuwa nanong'ona na Dr. Brenda hapa, akaniambia nimekupa udoctorate Dr. Brenda hapa, kwa sababu anayajua yote, ndio maana dokta. Akaniambia inasikitisha, wana kesi wanazozipokea Mtoto wa miaka 12, 11 analetwa hapa na tatizo la fistula, na hii inatokana na watoto kubakwa. Wale wanaotubakia watoto wanazalisha tatizo hilo. Lakini pia kuna vitoto vidogo kabisa, miaka 4, 5, 6, wanapokelewa hapa wana tatizo la fistula. Kwa ndugu zangu wanajamii ya Tanzania, tuone tatizo hili la ubakaji ambalo kwa kiasi kikubwa tunalifumbia macho huko kwenye jamii. Hatulisemi, hatuwapeleki kunakohusika kwenye vyombo vya sheria wale wanaokosea. Matatizo makubwa wanasababishia watoto wetu wanaowafanyia vibaya. Kwa hiyo niwaombe sana tupunguze idadi hii ya wanaoishi na fistula Tanzania kwa kuepuka yale ambayo yanaweza kuepukika: ndoa za utotoni, ubakaji na mambo mengine hayo, mimba za mapema na zenyewe. Kitoto miaka 12 kinapata ujauzito, 13 kinakuja hapo hakiwezi chochote, amecheleweshwa huko nyumbani, ameanza kusukuma, mtoto anachana kila kitu, fistula hiyo hapo. Kwa hiyo tujitahidini kuacha hizo mila ambazo zinaleta matatizo hayo. Ndugu zangu, katika mikakati ya kuboresha huduma kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na vyama vya kitaalamu au vya kitaaluma vya madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kama AGOTA, lakini pia SATA, TAMA, wameanzisha mfumo wa kupitia takwimu za vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanaofariki ni kutokana na mapungufu ya wanaotoa huduma, aidha upungufu wa weledi au dharau ya watoa huduma na usimamizi hafifu. Na hii inanikumbusha kesi iliyotokea juzi Bukoba. Wakina mama wawili wamekwenda kupata huduma kujifungua hospitali. Anaambiwa mlinzi waite manasi, anasema nesi amesema nisifungue mlango. Mwambie kuna kina mama wanataka kujifungua, nesi amesema nisifungue mlango. Mpaka kina mama. Kutokuwa na usimamizi wa kutosha kunaleta maafa kwa wanawake wakati wa kujifungua. Nadhani hatupaswi kupata hukumu hii, ingawa mwisho yakitokea tunasema Mungu ndivyo alivyoandika. Kusingekuwa na uzembe, pengine Mungu asingeandika. Kwa hiyo niombe sana waziri na watu wako mjitahidi kusimamia hayo mambo kule kwenye vituo vya kutolea huduma. Ndugu zangu, nikiwa naelekea mwisho wa hotuba yangu, napenda kurudia na kusisitiza kile alichoagiza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akifungua mkutano wa afya ya uzazi na mtoto tarehe 17 Novemba mwaka jana kwenye ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza yafuatayo: Moja, tuweke mfumo utakaohakikisha kuwa madaktari bingwa wanapatikana katika hospitali za wilaya ili watoe huduma au huduma hii muhimu kwa wananchi. Lakini mbili, aliagiza tuimarishe mfumo wa kufuatilia vifo vitokanavyo na uzazi kwa kina mama na watoto wachanga kama tunavyoelekezwa na Umoja wa Mataifa. Nataka nishukuru wizara pamoja na zile jumuiya za kitaalamu au za kitaaluma kwa kazi ambayo tayari mmeianza. Nawapa hongera sana. Hii ni kwa kutumia takwimu za vizazi na vifo au kufuatilia vifo vya kina mama walio katika umri wa kupata ujauzito miaka 15 hadi 49 ili Tanzania iwe miongoni mwa nchi zenye takwimu bora. Zenye takwimu bora. Tukiwa na uhakika kama mnavyofanya sasa, tutakuwa na takwimu bora na za kuaminika kuliko zile za kukisia na kuweka labda projection au labda tu project kupunguza kidogo. Hapa tutakuwa tuna takwimu za uhakika. Lakini tatu, aliagiza tusimamie utekelezaji wa mpango wa huduma kwa vijana kwenye afua za kukinga ugonjwa wa fistula, unyanyasaji wa kijinsia na lishe bora. Haya yote ameagiza, na nadhani hili niliunganishe Na swala zima kutoa elimu kwa jamii, continuing education. Kama kuna vitengo vya continuing education, nadhani vingefanya kazi hii. Hii ndiyo kazi yao. Badala ya kukaa maofisini, watoke watengeneze program zitakazowafundisha watu kule waliko. Lakini pia niseme kwamba Waziri wa Afya, unajua kwamba kuna kipindi tuliingia mikataba na wakuu wa mikoa kusimamia masuala ya lishe bora, kusimamia huduma za mama na mtoto katika mikoa yao. Nadhani lile tulifufue tena, tuingie tena nao mikataba na tuhakikishe mkuu wa mkoa ambaye hafikii vigezo hatufai kuwepo kwenye mkoa. Nadhani itakwenda kunusuru pia maisha ya mama na mtoto. Mwisho kabisa, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru tena wadau wote wa maendeleo wakiongozwa na kikundi kazi cha wadau wa maendeleo ya afya DPG Health kwa kufanya kazi na serikali katika kujenga na kuboresha huduma za afya hapa nchini, na nasema asanteni sana. Baada ya kusema hayo, nitoe pongezi na hongera nyingi kwa CCBRT kwa kufungua jengo hili na kuongeza huduma za uzazi na matunzo ya watoto ndani ya nchi hii. Hongereni sana. Mwisho niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujawasikia. Gwajima Boy yuko pale, umewasikia? Hujawasikia? Gwajima Boy hajawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gwajima Boy umesikia? Bado. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi anasema amesikia, ametikisa kichwa. Gwajima Boy oye!